Yesu Kristo asifiwe. Ni wenu mtumishi Prophet Nathan kutoka Goma, DRC Congo. Na furahi Mungu tena kunipatia wakati wa kuzungumza na wewe kupitia hii nafasi ambayo wengine pengine wameukosa, lakini sisi bado kwa neema ya Mungu tumeupata. Na kabla sijaingia kuundani wa somo letu la hii wakati utakayofuata video hii kwa mchana, magharibi, asubuhi, acha Mungu akubariki. Acha basi niingie kwa maombi madogo. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu muumbaji wa mbingu na dunia, nasema asante kwa neema yako ya upekee umenipa ya kuweza kuongea tena na huyu anayefuata video hii. Acha kupitia neno la hii wakati liweze kumbariki na uwezo wako upate kutembea katika maisha yake, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tukutanane katika kitabu kile cha Kutoka sura yake 22 mstari wake wa 22. Kitabu cha Kutoka sura yake ni 22 na mstari wake wa 22. Biblia yangu inasema hivi: usimtese mjane au yatima. Amen. Usimtese mjane au yatima. Katika maisha tunayoyaishi saizi duniani, pana mahubiri yengine ambayo iko inapotea, ambayo ilikuwa misingi ya kanisa. Mahubiri mengine ambayo ilikuwa ni nguzo ya kanisa. Na nitaingia katika maisha baadaye, nitaingia katika mafunuo, naamini Mungu atakubariki. Yatima ni mtu gani? Yatima ni mtu ambaye hana mzazi. Yatima ni mtu ambaye hana yule ambaye anaweza kamate responsibility ya maisha yake. Pana mtoto ambaye anaitwa saizi yatima, baba yake amefariki baada yake kuzaliwa, na mtoto yule akajikuta amekuwa duniani, na bahati mbaya akaingia katika jamaa ambayo wanamtesa, wanamuima nguvu hata ya kupumua katika nyumba. Mtoto mwingine amezaliwa katika hospitali, alipotoka katika tumbo ya mama yake, hapo hapo mama yake akakata roho na hakuonekana tena, na mtoto yule akaitwa yatima. Bahati mbaya wakamweka kwa mama mdogo, mama mdogo akamtesa, akamuima hata na maneno ya kuongea katika nyumba. Niko naongea na kila yatima unayenisikiliza wakati huu mgumu ambao dunia inapitia, wakati wa magonjwa ambayo inakamata nafasi katika dunia. Yatima, hauna wapi utaona, hauna wapi utagusa, haujui nani atakusaidia, nani atakuwa kwa nafasi yako kuonesha upendo kama mzazi. Mungu iko nafasi na ana uwezo wa kugeuza machozi yako ikakue furaha. Niongee, pana tukio mingi zinafanya watu wengi waitwe yatima. Mtoto ambaye amezaliwa na ghafla hakuona hata mzazi yeyote yule, na yule mtoto pengine akaishi kwa jirani, akaishi kwa mama fulani wa kanisa, akaishi kwa mama kiongozi wa kanisa. Wakati wengine watoto nyumbani wanakula, yatima yeye akikula yeye ndio anakula sana, lakini mtoto wa nyumba akikula si yeye iko na apeti. Hakuna shida yatima. Pana wakati mwingine wewe unaweza kuwa hauna mavazi, wanauzia wengine mavazi, wanasema wewe chunga kwanza zile zizeeke. Wakiuzia mwingine mavazi wanasema ya kwamba tuko na yalisha kwanza akuwe na mengine. Yanaendelea kukera roho ya mtu anayeitwa yatima. Anakosa amekuja kufanya nini chini ya jua. Anajiuliza, ni kosa gani nimefanya mpaka wazazi wangu wapotee? Ni kosa gani nimetendea Mungu mpaka niweke katika mahali magumu hii ninayoyaishi? Anakosa neno katika wale wanaokuwa na maneno. Anakosa mafikiri kama awaze nini tena. Kila mara unapoangalia yatima na kae kimya, elewa ya kwamba pana vitu vinatuma moyo wake uwaze kuliko hata na miaka yake.
Yatima anaweza kuwa na miaka 10 lakini anafikiria sana zaidi ya mtu mwenye miaka 20. Ni sababu hali ya maisha imemsukuma akili yake ipanuke sana. Lakini kitu kimoja kinachonibariki ni hiki: yatima ambaye umetupwa, yatima ambaye umeachwa. Shida ni kwamba Yesu Kristo akamatake kenye kiko na valer, anakamataka kile kenye kimetupwa ili akipatie thamani na akipatie tena uwezo katika watu. Inawezekana umetupwa na watu wa jamaa yako, inawezekana umetupwa na watu wa jamaa, watu ambao walikuwa karibu yako sababu wewe ni yatima. Mungu aliye juu mbinguni ambaye amemwambia Musa, andika, msimtese yatima, atakuja kukutetea siku ziko mbele. Wanaweza kukucheka leo sababu hauna mzazi, wanakucheka leo sababu hauna mwelekeo, lakini nikwambie ya kwamba Mungu mbinguni anajua yale ambayo mnayoyapitia. Mungu mbinguni anajua ni mateso gani munayoyaona. Wayatima wote mnaokuwa duniani, acha niongee neema ya Mungu kwa ajili ya maisha yenu. Inawezekana jamaa imekutupa, inawezekana baba yako yuko kwenye maisha lakini hana namna ya kukusaidia. Unaishi kama na baba lakini uko kama yatima. Unaishi na wazazi lakini hawakusomeshe. Unaishi na wazazi lakini ukihitaji nguo hawakupi. Unaishi na mzazi lakini kazi yake ni kubakia katika mambo ya wanawake tu. Acha nikutangazie neema ya Mungu juu ya maisha yako. Nipatie shauri wale wa baba wote wanaoendelea kutesa watoto wa yatima sababu wanaishi katika nyumba zao. Unakamata mtoto ni mwanamke, ni yatima, anaishi nyumbani kwako, unazini naye sababu ni yatima, na unamwambia ya kwamba usiseme, ukisema utatoka katika nyumba yangu. Unacheza na akili ya yule mtoto sababu unajua unamsaidia kiwingi katika maisha, anapata mahali pa kuishi. Lakini natangaza laana isitoke katika nyumba yako sababu unamtesa mtoto wa Mungu. Biblia inasema mayatima baba yao ni Mungu. Hasa ukimtesa mtoto wa Mungu, maana yake wewe laana haitatoka katika nyumba yako. Mama ambaye unatesa yatima, yeye ndio wa kushota nyumbani, watoto wako wanakaa nyumbani. Yeye ndio wa kupiga chakula na pengine anakipiga hata kikula, akishota mai pengine hata nawa, akishota mai hawezi akafua hata vazi lake. Mama unamtesa mtoto yule. Biblia yangu inasema ya kwamba kile mbegu unayoipanda ni ile ile ambayo utavuna. Unapomtesa mtoto sababu ni yatima, elewa ya kwamba na wewe kesho wako anaweza akateswe zaidi ya ngizo unamtesa yule yatima. Inawezekana leo unachunga yule yatima, yeye kesho achunge watoto wako na watoto wa watoto wako. Inawezekana leo unamuonea yule yatima, lakini kesho aonekane kuwa msaada kwako. Inawezekana anayecheka leo awe mtu atakayelia kesho. Wewe unacheka leo na unamtesa yule anayelia, elewa ya kwamba na wewe kesho utalia na utakosa nani atakaye kusaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maisha, usipime kumdharau mtu sababu una nguvu fulani kwa ajili yake, una neno fulani kwa ajili yake. Na ndio maana cha niingie katika mafunuo kidogo. Wanamleta mwanamke mmoja ambaye amekuwa amezini, wakamleta pembeni ya Yesu Kristo. Watu wakasema ya kwamba Musa alisema wanawake kama hawa wapigwe mawe, na wewe unasema nini? Acha nikwambie, unaweza mtesa mtoto yatima, wewe uko kama Musa unasema, lakini watu sisi tunaoona tutasema wewe Yesu Kristo, na wewe unasema nini? Maana yake Musa alisema, lakini hakukuwa na neno la mwisho. Lakini Yesu Kristo aliposema ana neno la mwisho. Na ndio maana niko nakuja kuambia mtu mmoja ya kwamba yule mtoto yatima unayemtesa leo, yule mtoto yatima unayemwonea leo, inawezekana umesema neno, lakini Yesu Kristo naye anakuja na neno la mwisho. Biblia yangu inasema ya kwamba alipokuwa Golgotha alisema yote imekwisha. Natangazia yatima mmoja anayenisikiliza wakati huu, mateso yako inakwisha. Ulilia ndiyo, machozi imetoka, lakini ile machozi itakuwa ni historia, maana utaelezea watoto wako kusema nimeteseka, lakini nyinyi hamtateseka tena. Wakati mwingine yatima unateseka ili uandike historia kwa watu wengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapana kumtesa mtu ambaye Mungu anampatia ahadi. Biblia inasema ya kwamba yeye ni baba wa yatima. Yeye ni baba. Haiko baba ya wale wanaokuwa na magari, hapana. Haiko baba ya wale wanaojiweza, ni baba wa yatima. Usimtese mtu, usimtese. Nahofia sana wakati huu wa magonjwa corona, mayatima wote. Inawezekana pengine mimi nisiwe na jambo la kukupatia, lakini tajiri unayekuwa pembeni ya yatima ni kushauri kitu kidogo tu. Usimwache yule yatima ateseke karibu yako. Usimwache ateseke karibu yako. Ukiwa na chakula mpe, ukiwa na mavazi mpe. Usimpatie ile mavazi ambayo umeacha, mavazi ambayo huvai tena. Kamata hiyo vazi ambayo unayoipenda mpe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Acha niingie kidogo katika mafunuo, baadaye nikombe na nimalizie hapa. Biblia yangu inasema hivi ya kwamba usimtese yatima na mjane. Lakini kwa wajane nitahubiri siku ingine. Leo hii inaingia kwa sababu ya mayatima. Sisi ama Israel waliitwa watoto wa Mungu. Israel waliitwa watoto wa Mungu. Kila mara katika Agano la Kale Mungu alionyesha Israel kama mtoto anayempenda. Na ndio maana akamwambia Yakobo, ninakupenda, maana Israel ni taifa Mungu alilipenda. Sisi mataifa tulikuwa hatuna baba, tulikuwa tumekataliwa. Namna nyingine niseme tulikuwa mayatima, tulikuwa hatuna anayeweza kututetea. Lakini Biblia inasema ya kwamba pale Golgotha Israel wakamkataa kama baba, sisi mataifa tukampokea kama baba. Tuliokuwa mayatima katika Agano la Kale tukakuwa wenye baba katika Agano Jipya. Natangazia mtu mmoja katika hii wakati unafuata video hii, inawezekana Agano la Kale la maisha yako ulikuwa hauna baba. Agano Jipya yako inaanza leo na Kristo anakuwa baba yako. Inawezekana uliteseka katika jamaa, ilikuwa Agano la Kale sababu ulikuwa hauna baba. Kama mtume wa Mungu na kama nabii, chini ya mafuta ya baba yangu Elisha Daddy, na tabiri juu yako neema ya Bwana ikuingilie. Ulikosa kazi katika Agano la Kale, lakini Agano Jipya kuna baba, pokea kazi. Ile magonjwa ingelikuwa ni mwagano la kale sababu ulikuwa hauna baba, lakini baba Yesu Kristo akikuwa ataasire kutunzwa yako, ataasire ngizi unapaswa kusoma, ataasire ngizi unapaswa kula, ataasire ngizi unapaswa kuvaa. Maana Agano la Kale tulikuwa hatuna baba, lakini Agano Jipya akaonekana yeye ni baba. Na ni pale akasema ya kwamba nimegeukia kondoo ambazo zilikuwa hazina mchungaji. Mataifa sisi tulikuwa hatuna neno, tulikuwa hatuwezi kuongea, hakuna maneno ambayo tungelisema ikubalike, lakini sababu ni baba akasema ametugeukia sisi. Akitugeukia sisi, maadui hawatatugeukia tena. Akitugeukia sisi, wale waliotongea mabaya hawataongea tena. Ni sababu ametugeukia. Acha nikwambie, ile magonjwa ingelikuwa ni wakati ulikuwa hauna baba, lakini saizi uko na baba na neema ya Bwana inakuja. Nipande kidogo katika hali ya mafunuo. Katika Agano la Kale, sheria ilitutesa kama sisi mayatima. Sheria ya Musa ilitupiga sisi mataifa, sababu tulikuwa hatuna baba. Baba yetu alipokuja akaondoa sheria, akaleta neema, ili wale ambao sheria ilipiga neema ipate kuwatetea. Natangaza neema ya mtu kwa mtu mmoja anayefuata video hii. Inawezekana ulilia kwa sheria ya jamaa yako, ucheke kwa neema ya Mungu. Inawezekana kwa sheria ya jamaa yako haungetumika, lakini kwa uwezo wa neema ya Bwana upate kutumika. Sijali ni mtu gani ambaye aliweka sheria ndani ya jamaa yako, najali neema ya Baba inayokuja kwa ajili yetu, neema ya Mungu inayoonekana kwa ajili yetu. Na neema hiyo inaonekana sababu yatima amekuwa na baba. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa katika dunia ni kuja kuonesha injili ya Bwana. Nimekuja duniani ni kwa ajili ya kuonesha uwezo wa kimungu, na wale waliokuwa wamezaraulika kwa neema Mungu ametupa wapate kuheshimika. Wale ambao walikuwa hawana matumaini tena, matumaini imekatika, matumaini yote tena kwako.
Niongee kitu kia hekima. Kila mara utakapoona shujaa anayetikisa dunia, utakuja kuelewa ya kwamba pengine alikuwa yatima. Nimesoma historia na vitabu vingi vya waandishi wakubwa kabisa. Pana mwandishi mmoja nampenda anayekuwa Tanzania, jina lake ni kama limenipita katika kichwa, lakini huyo jamaa ni mmojawapo watu wanaotikisa Tanzania. Lakini ukielewa maisha yake, alikuwa yatima. Na inawezekana mataifa ambayo tulikuwa mayatima tuweze tukaingia katika mbingu. Sisi ambao tulizaraulika, mbingu tuingie na wana wa mbingu wasiweze kuingia ndani. Basi kwa hekima za kimungu nitangaze, yatima unayenifuata wakati huu, matumaini ya maisha ikuote tena, na usisahau ya kwamba pana Mungu ambaye anayetetea mayatima na anayewasaidia. Niite kwa jina la Prophet Nathan. Natoka nchi Congo DRC, naishi Goma, natulia chini ya mafuta baba yangu mchungaji mtume wa Mungu Elisha Daddy, na chini yake tumepokea vipawa na neema. Acha basi Mungu apate kukubariki. Ukiwa mgonjwa, gusa mahali unapogonjwa. Ukiwa na hitaji, funga tu macho yako nipate kukuombea. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu muumbaji, kwa neema yako tuliangalia watu waliokuwa wanaonewa wakaheshimika. Naombea mama huyu, baba huyu, kaka huyu anayefuata video hii, mzee huyu, mtoto huyu, acha neema yako ipate kumingilia. Magonjwa ili sitajwe tena, wala ukiwa isitajwe tena katika maisha yake. Lakini kitu moja na kuomba Mungu, andika historia mpya pamoja na huyu mtu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.